MCL Digital.
Siku za kwanza nilikuwa mkali sana. Nilikuwa mkali kwa sababu nilitaka kitu kifanane na hichi ninachokiona hapa. Lakini leo naomba niseme wazi kwamba majengo haya mkandarasi umetutendea haki, umejenga vizuri sana, hongera. Na hii ni mfano wa wakandarasi wengine wanaopewa jukumu la ujenzi, lazima wajenge majengo kama haya tunayoyaona. Hakika nina kila sababu kulipongeza sana Baraza la Madiwani la Manispaa ya Morogoro. Ninyi mkiwa wasimamizi wakubwa wa karibu wa mradi huu, ninafahamu mwanzo tulikwazana sana, na katibu mkuu wangu alivyokuja hapa alikwazana sana na mkurugenzi wenu wa mwanzo aliondoka kwa ajili ya ujenzi wa shule hii. Sisi pale TAMISEMI, TAMISEMI ya sasa sio TAMISEMI ile tuliyoizoea, sio TAMISEMI ile ya wahenga. Hii ni TAMISEMI mpya. Ndio maana kule nyumbani kwangu Zalamoni wanaita hilo kanogahano keahano. Morogoro ee. Ni kwamba hatuvumilii mambo ya hovyo. Ukifanya mambo ya hovyo tunakuwa wakali, lakini ukifanya mambo mazuri kama haya lazima tuwasifie. Wana Morogoro, hongereni sana. Jambo hili ni jambo lenye sifa. Fedha hizi ni matunda mazuri ya serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Mheshimiwa Rais ametupenda sana. Kwa mapenzi yake yeye, baada ya kukusanya kodi, leo hii mnaona tumehama katika kukusanya kodi wastani wa shilingi bilioni 800 mpaka tumefika wastani wa shilingi trilioni 1.3, na mwezi uliopita tumefika trilioni 1.9. Fedha zile Mheshimiwa Rais imempendeza zaidi ya shilingi trilioni 7 akazielekeza katika ujenzi wa standard gauge reli ya kisasa. Mafanikio ya reli hile ni kwamba tumeweza kupata hata ujenzi wa shule mpya ya Mji Mwema, Mji Mpya. Hongereni sana. Vijana wa sasa wanasema kampa kampa tena. Umepata reli na mmepata shule mpya. Pigeni makofi tafadhali. Haya ndiyo matunda mazuri ya serikali ya awamu ya tano chini ya Dr. John Pombe Magufuli, chini ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ulivyonialika ndio maana siku sita nikaona hili ni jambo jema, tumelisimamia sasa limesimama. Na bahati nzuri wana Morogoro mmepata bahati, sio shule tu ya Mji Mpya, lakini katika mkoa huu wa Morogoro halikadhalika mmepata vituo vya afya vizuri vinavyojengwa Morogoro vijijini. Na nishukuru sana kandarasi hiyo mmewapa wenzetu wa vikosi vya ujenzi, na nimeenda kukagua majengo yale, nimeona ujenzi unaenda vizuri. Imani yangu ujenzi wa kule utapokamilika utakuwa na sura inayoonekana hapa Mji Mpya. Hongereni sana mkoa wa Morogoro. Kama wazazi, kama serikali, kama nchi imeamua kuwajengea shule ya mfano. Na ndugu yangu, kakangu Abudi, hongera sana bwana, wewe umelamba dume, umepata shule nzuri ya kisasa kabisa. Alafu kilichonifurahisha hiyo rangi ya bati. Hongereni sana wana Morogoro. Morogoro ye. Nimekuta madarasa haya yamekidhi agizo nililotoa mwaka 2016 nilipokuwa katika mkoa wa Tabora, wilaya Nzega. Nimeelekeza madarasa yanayojengwa mengi tunajenga kwa floor ya kawaida. Baada ya kuweka kuyafungua, baada ya muda mfupi wanafunzi wakiburuza madawati, madarasa yale chaka, floor yote inakuwa imechakaa. Nimetoa maelekezo kwamba shule zote madarasa yote yanayojengwa lazima aidha ijengwe kwa tiles ama ijengwe kwa tarazo. Nimefika madarasa ya Mji Mpya, nimekuta yote mmejengwa kwa tiles nzuri. Hongereni sana watu wa Morogoro. Lakini naona ninyi wa Morogoro mmenielewa vizuri. Nilipotembelea Morogoro Sekondari, nimekuta madarasa mazuri mnajenga kwa tarazo imara sana.
Wana Morogoro, nyinyi mmenielewa, hongereni sana. Katika halmashauri naweza kukaipigia mfano, inafanya vizuri miradi yake ni manispaa ya Morogoro. Katika mkoa wa Morogoro, halmashauri nyingi sana miradi yao huwa inanipa kichefuchefu, lakini manispaa ya Morogoro kila nikija hapa ninapata raha, hongereni sana. Nikienda kukagua soko, soko zuri mmejenga vizuri. Mtandao wa barabara ambao tumepeleka fedha kati ya manispaa 18 na ninyi Morogoro, nimeangalia ubora wa barabara naona zinaridhisha. Na hata kina kipindi fulani nimeona mvua kubwa ilikuwa ikinyesha, nikaona maji yakipita ile mitaro imehimili maji. Nimeona kwamba hapa kazi imefanyika vizuri. Kila nimekuja hapa shuleni nimekuta kazi nzuri, na ndio maana nimewaagiza leo asubuhi, wazungu wanaita advance tu, ndio mambo yanaanza. Kama shule mmejenga hivi, tuna kila sababu kuhakikisha shule hii ikiwezekana tujenge mabweni mazuri, tujenge madarasa mazuri, tujenge maktaba nzuri, tujenge bweni zuri, alafu shule iwe ya mfano kabisa. Na ikiwezekana, nimefurahi shule hii hapo baadaye tuipandishe ya kidato cha 5 na kidato cha 6. Lakini tuifanye kama ile ya Mafiga tulivyoifanya. Kwa hiyo manake watoto wengi wa hapa waje hapa hapa wafaulu, tuwasimamie vizuri. Morogoro oye! Kazi kubwa tuiongezee miundombinu ili mradi watoto wa hapa wasikose fursa. Ndugu zangu, naomba niambie, nyinyi mmefanya vizuri. Aliyefanya vizuri lazima asifiwe. Hapa naona matunda mazuri ya good leadership. Sasa jukumu kubwa limebaki la wanafunzi na walimu kufundisha wanafunzi wao. Shule hii ina walimu 57. Haiwezekani mkapata division 1 moja. Na wala haiwezekani mwaka jana mkapata division 1 5. Msije mkasema sababu mwaka huu tulihangaika sana. Mwaka jana ulipata division 1 5. Walimu 57 huwezi kupata division 1 5. Lazima na ufaulu. Kwa nini zero ziko bado zipo? Lazima hapa muwe na operation ondoa zero katika mji mpya. Walimu 57. Nataka hawa vijana form 6 wa form 5 mwaka wa form 4 mwaka huu. Mwakani tuone sio chini ya vijana 10 na wanapata division 1 hapa. Alafu ikiwezekana muondoe zero isiwepo kabisa hapa shuleni kwenu. Hii ni kazi ya wanafunzi, hali kadhalika ni kazi ya walimu kufundisha wanafunzi vizuri. Mkuu wa mkoa naona umeanza kuchukua hatua katika mkoa wako. Na kweli mkoa wako inaonekana watu, inawezekana kuna changamoto nzuri. Japokuwa watu walikupakazia si mwalimu, mkuu wa mkoa akawatia watu ndani. Kumbe ulikuwa hujawatia watu ndani, isipokuwa umesema wale ambao wameshindwa kufanya vizuri waondolewe. Simamia mkoa wako. Wazazi hao wote wanachotaka ni performance nzuri. Na hili mkuu wa mkoa
Fanikiwa kuletewa na serikali yako, serikali ya Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, shilingi milioni 900. Tumpigie makofi. Lakini tumefanikiwa kupata hela shilingi milioni 300 kwa ajili ya kukamilisha maboma 24 katika shule za sekondari 12 ndani ya manispaa hii. Mheshimiwa Waziri, tumepata fedha nyingi ya kutosha ambayo tumeletewa kwa ajili ya ukarabati wa shule kongwe ya Morogoro. Tumepata bilioni 1 na milioni 42. Tunakushukuruni sana serikali kwa kutuletea fedha hizo. Ukarabati wa shule ya sekondari ya Kinguluwila uligharimu shilingi milioni 104. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumeweza kupokea fedha kwa ajili ya ujenzi wa jengo la utawala, maktaba, madarasa mawili, matundu 6 yaliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 146 katika shule za sekondari cha Mafiga na Kinguluwila sekondari zaidi ya shilingi bilioni 4. Tunawapongeza na tunashukuru sana. Na ndio maana Mheshimiwa Waziri, tumeanza mikakati ya kuona sababu sena ya kuendelea kuwa na division zero katika baadhi ya shule zetu. Na ndio sababu tumewaita wakuu wa shule wote katika mkoa wetu, wakurugenzi na wakuu wa wilaya, Tumejadiliana na kuona sababu ya mkoa wetu wa Morogoro kuendelea kuwa nafasi ambayo hairidhishi kitaaluma. Tumekubaliana kimsingi kwamba tuweke mikakati ambayo inaweza kutusaidia kwa kweli sasa kunyanyua elimu katika mkoa wetu. Tumezungumza na wakuu wa shule, shule za msingi lakini na shule za sekondari. Kwa wale ambao wanaonyesha kuendelea kutoona aibu shule zao kuendelea kupata division zero na wamekuwa wakuu wa shule kwa muda mrefu, tumechukua hatua. Tumeamua kusema na sasa washushwe vyeo vyao. Utakuta shule inaongozwa na mkuu wa shule yuko pale kwa miaka 15. Kila mwaka kazi yake ni kuendelea kutoa division zero nyingi za kutosha. Miaka 10. Watoto hawa wako pale, wewe ndio mkuu wa shule. Kwa hiyo tumesema wala hatuna cha msalia mtume, lazima washushe vyeo na wanabaki kwenye vituo vyao, wafundishwe waingie darasani. Tumeshafanya ziara katika baadhi ya wilaya, Mheshimiwa Waziri, ikiwepo na hii hapa. Tumetoa maelekezo yanaendelea kufanyiwa kazi. Tumeenda Mvomero, tumeenda na Kilosa, tumefanya mkutano mkubwa.
Chumba cha kompyuta kuna vifaa vilitakiwa, niliweza kuwapatia karibu vifaa vya milioni 2 kwa ajili ya waweze kuendeleza chumba chao cha kompyuta. Kwako najua na ninakujua unapokuwa bungeni kama waziri, kazi zako zinajulikana. Tunaomba kitu cha kwanza ni uzio wa shule. La pili, tunaomba shule iwe na mabweni ili watoto wakae wasome vizuri. Na pia Mheshimiwa Waziri, shule yote ya manispaa itakapotoka 10 bora katika Tanzania, nitakukabidhi milioni 10 wakabidhi. Hii shule iko kwenye kata ya Lukobe. Hapa kama alivyosema mwenyekiti, kuna kata tatu zinazoungana. Ukiunganisha hizi kata tatu ni sawa sawa na population ya kata 26 zilizokuwepo. Kuna kero kubwa ya maji. Tumeahidiwa mpaka leo tuna mradi wa maji, lakini bado hatujapata majibu sahihi ya kusema ule mradi utaanza.
Wa kike watatu na wa kiume 6. Aidha, kwa sasa shule ya sekondari ya Mji Mpya ina jumla ya walimu 57, kati yao wanawake ni 29 na wanaume ni 28. Mwaka huu 2020 shule ina jumla ya wanafunzi 1205. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya shule kupitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, juhudi za makusudi zilichukuliwa ikiwa ni pamoja na kuhamisha wanafunzi kwenda kusoma kwa muda katika shule ya sekondari ya Tushikamane. Wanafunzi waliendelea kuhudhuria masomo yao vizuri, ambapo kidato cha pili na kidato cha nne kwa shule zote mbili walisoma muda wote. Kidato cha kwanza na kidato cha tatu walikuwa wanabadilishana kwa wiki, wakihudhuria ama asubuhi ama mchana. Hata hivyo, licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa, walimu waliendelea kufanya kazi kwa bidii na kwa moyo wote, wakijitolea hata kwa muda wa ziada na kukamilisha mihtasari ya masomo ilivyotakiwa. Baada ya mradi kukamilika tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2019, wanafunzi walirudi shule ya sekondari ya Mji Mpya kwenye majengo mapya. Tangu wakati huo mpaka leo hii wanafunzi wanaendelea na masomo hapa shuleni. Historia ya mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya shule kupitiwa na mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa, serikali ilitoa fedha kiasi cha bilioni 1,430,000,000 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Mji Mpya. Fedha hizo zilipelekwa moja kwa moja kwenye akaunti ya shule kama ifuatavyo. Tarehe 28 Mei 2019.
Subscribe MCL Digital.